Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Hivi umeshajiuliza kwa nini Diamondplatnumz pamoja na Zuchu hawakuweza kabisa kuhudhuria kwenye usiku wa uzinduzi wa albamu mpya ya Harmonize ambayo ameipa jina la Muziki wa Mama ama Muziki wa Samia? Albamu ambayo ilihudhuriwa na watu wengi mashuhuri wakiwemo wasanii, viongozi mbalimbali wa dini, alikuwepo Mwamposa na viongozi wengineo wa dini. Na mgeni rasmi alikuwa ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wengi walitegemea kuwa msanii Diamondplatnumz pamoja na Zuchu atakuwepo. Hii ni kwa sababu tu mgeni rasmi alikuwa ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, shauku kubwa ya watu walikuwa ni kutamani kuona ni kweli Diamond na Zuchu wataweza kuenda kwenye tukio la Harmonize. Harmonize huyu ambaye wamekuwa wakibishana, wakitupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Na wengi wameleka swala hilo kwenye upande wa biashara. Hakuna mtu ambaye angependa mpinzani wake ampite kibiashara, unaelewa. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa kabla ya tukio wanasema kuwa Zuchu hawezi kwenda kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize kwa sababu tu wawili hawa wana tofauti. Na kama unakumbuka wiki kadhaa nyuma tuliona Zuchu na Harmonize wakirushiana maneno. Zuchu alimuita Harmonize kistuli, lakini pia Harmonize alimuita Zuchu king'ang'a. Hii ni kutokana tu na mahusiano yake aliyonayo na Diamondplatnumz. Sasa tukio lilienda vizuri sana. Harmonize kwenye usiku ule aliperform nyimbo zake ambazo alimwimbia rais wetu Daktari Samia, lakini pia ikafika wasaa Daktari Samia Suluhu Hassan alipanda kwenye stage na kuzungumza na wageni waalikwa, lakini pia na Watanzania ambao walikuwa wakifuatilia tukio lile live kutokea kwenye television mbalimbali ikiwemo na PMTV. Sasa Rais Samia alizungumza mambo mengi sana muhimu kuhusiana na tasnia kwa ujumla ya filamu pamoja na muziki. Na moja kitu ambacho alikizungumza kwenye upande wa filamu, alisema kuwa hivi karibuni anatarajia kwenda Korea, na alisema kuwa kwenda kwake Korea ataondoka na baadhi ya wasanii wa Bongo Movie. Yes, I love this, kwa sababu inawezekana ni nafasi kubwa kwa wasanii wetu hapa Tanzania kwenda kujifunza kule vitu vingi sana Korea. Lakini pia wakati akizungumza Daktari Samia Suluhu Hassan akaulizia na watoto wake ambao ni wasanii Rayvanny. Rayvanny akanyanyuka pale akamsalimia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Daktari Samia Suluhu Hassan alimsimamisha na Ommy Dimpoz. Unajua Rais Samia ni mmoja wa marais ambao wana upendo sana kwa watu wake, you understand, lakini pia kwa wasanii. Hivyo aliwasimamisha na kuwasalimia, lakini pia kuna muda akamuulizia Nasibu, hivi Nasibu yupo? Lakini kwa bahati mbaya Nasibu hakuwepo. Hapa nikisema Nasibu namaanisha Diamondplatnumz hakuwepo. So Rais Samia alitegemea kuwa watoto wake watakuwepo wote, lakini Diamond kwa bahati mbaya au nzuri au kwa bahati ambayo sisi hatukufahamu kwa nini yeye hakuweza kutokea. Hivyo Rais Samia tu alimuulizia Diamondplatnumz, na aliulizia hivyo kwa sababu ya upendo kwa watoto wake. Unaelewa, kitu chingine ambacho alikizungumzia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni hizi bifu ambazo zipo baina ya wasanii. Alizikemea na kusema kuwa wasanii wafanye kazi, waache majibizano, waache maugomvi ya kwenye mitandao. Sasa nikirudi kwenye swali langu ambalo nimekuwa nikijiuliza kwa nini Diamondplatnumz na Zuchu hakuweza kutokea kwenye usiku ule wa uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Msanii Nay wa Mitego naye alikuja kupitia Insta story yake na kuandika ujumbe ambao ulifanya pia nijiulize maswali mengi. Nay wa Mitego aliandika hivi: kwa hiyo Makonde kaamua kufanya kazi ya msechu, sijapenda. Hata marehemu Komba hajawahi kufikia level ya album nzima, kelele kibao, nyimbo za kumsifu mwenyekiti.
Ndio maana baadhi ya wasanii wakaona mwana kapiga hela, wao waende kama waalikwa tu, hawajatokea. So kwa huu ujumbe ambao Nay wa Mitego ameuandika hapa, anamaanisha kuwa kuna wasanii labda hawakutokea kwa sababu wamehisi Konde Boy amepiga hela kwenye ile tukio lake, kwa sababu album ambayo ameimba amemwimbia Rais Daktari Samia. Hani kwa maoni au kwa kile ambacho Nay wa Mitego amekizungumza kuwa kuna wasanii wameona Harmonize amepiga pesa kupitia lile tukio ambalo amelifanya, na ndio maana hawakutokea kwenye tukio hilo. You understand? Na tukirejea kwa haraka haraka wasanii ambao sisi tuliona of course kuna wengi hawakufika, lakini main ambao tulitegemea na wengi ambao walikuwa wakitazamiwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa watatokea ama hawatatokea ni Diamond na Zuchu. So kwa haraka haraka tupige hesabu na hiki ambacho Nay wa Mitego amekizungumza. So ina maana wasanii walimsusia Harmonize kwa sababu walihisi Harmonize amepiga pesa. Unajua, kwa haraka haraka tukitazama lile tukio ni tukio kama la kitaifa fulani, kwa sababu serikali ilikuwa pale, rais wa nchi alikuwa pale, na mpaka Diamond na Zuchu kualikwa kwenye lile tukio ilikuwa ikimaanisha kuwa lile tukio si tena la Harmonize, ni tukio la nchi, tukio la rais. Rais alitaka kuwaona watoto wake. Sasa kwa nini watoto wake hawakutokea? Lakini pia tukirudi kwa upande wa pili, I don't know, unajua Diamond hapo katikati alisafiri, alikuwa Dubai, akaenda Paris ambapo anashuti video yake ya Komasava. So I don't know kama alikuwa bado hajarudi au aliamua tu kususia. Lakini pia Zuchu naye the days kabla ya tamasha akaachia ngoma yake Siji. So kidizani kama ilikuwa imededicatiwa kwa Harmonize kwa haraka haraka kuwa Siji bwana kwenye tukio lako. Wewe unadhani ni sababu hiyo ambayo ilipelekea Diamond na Zuchu kuweza kukosa kwenye tukio la Harmonize pamoja na Zuchu? Lakini pia unaungana na Nay wa Mitego kwa hiki ambacho amekizungumza kuwa baadhi ya watu hawakwenda kwa sababu walihisi Harmonize amepiga pesa. Okay, sasa hapo kwenye masuala ya pesa naomba nikuambie PMBet wao wanaendelea kukumwagia mapesa. Acha kuonea watu hivyo, rafiki yangu. Nenda PMBet, jisajili pale kupitia website yao ya pmbet.co.tz. Kuna promotion ya Royal Win Plus ambayo inakuwezesha wewe kujishindia pesa kila siku, lakini pia kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail na pembeni kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana ukicheza mchezo wote wa kasino kuanzia shilingi 500, ukispini pale kuna pesa unazipata, lakini pia ukiachana na zile pesa ambazo utakuwa ukizishinda, PMBet wanakupa milioni 1 ambayo inatoka kila siku. Kwenye milioni 1 inagaiwa kwa watu watano, kuna 300,000, 250,000, lakini pia mpaka namba 5 huyu anachukua pesa. Kwa nini usijisajili ukaanza kuondoka na haya maokoto, lakini pia kuondoka na gari hizi mbili? Kazi ni kwako. Mimi naitwa Nicktozy, hii ni PMTV. Until next time, bye bye.
Overload kwa mzilema, wezi ninyima mwendo, na sikupanga imebidi kulivua pendo, maana mwanzo nilidhani utabadilika, of course hakuna aliyekamilika. Sama siku miaka imekatika, natokea vitani purukushani, kama unaniona kizushi bora niwe dharau, manyanyaso, dharau, dharau, eti dharau, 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 siwe. Oh na na na, yeah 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 yeah. Oh mama mama, yeah. Mimi nilizulumu nafsi kujikirikisha, nikamini mimi mtu wa mtu,